Ndugu mtazamaji, haya ni majani ya mapera, guava leaves, guava leaves. Nikwambie maajabu ya guava leaves. Hii ni kwa niaba ya watu wangu nao wapenda sana. Bwana, haya majani unachukua mateketeke, usichukue yaliyokomaa. Yaliyokomaa sana sio mazuri, chukua ya kati na usichukue yaliyokomaa sana, yaliyochoka. Sasa ni hivi, wewe chukua ya majani ya mapera, sawa? So unatokwa na uchafu sehemu za siri, harufu inatoka kali. Chukua ya majani mapera, changanya na majani, changanya na aloe vera, changanya na aloe vera, alafu kalia. Yaani chemsha maji, yachemsha kwa pamoja, alafu maji ipua yakipoa ya uvuguvugu kalia. Kwa wewe mwanamke, uchafu itaisha. Hii ina flavonoids ambayo ni nzuri sana kwa kuondoa changamoto hizo. Lakini pia wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, chemsha ya majani, chukua gramu kadhaa guava leaves kwa diabetic ni iko vizuri. Chemsha vizuri, tumia glasi moja kutwa mara mbili, pima sukari yako, itakusaidia mno. Kwa wewe ambao una typhoid kali, basi hebu chemsha majani ya guava. Unaweza ukapata gramu, ukachukua kiasi kidogo kama hivi kwenye maji lita 1, ukatumia glasi moja asubuhi na jioni. I say typhoid kuisha. Mwisho mwisho mwisho. Kama unaharisha sana, una diarrhea, tumia haya majani. Yana uwezo kwa sababu yanaleta ukavu tumboni. Ehe, kwa hiyo itazuia, itastop tatizo la kudiarrhea. Guava leaves. Asante. Ehe, kwa heri.